Church. Sisi kanisa yetu ni hiyo pombe. So Ruto kuuza kila kitu, lakini wachana na pombe. Bado alifanya manifesto. Mimi wakati ulikuwa una campaign manifesto yako sikusikia kitu kama drugs. Mbona sasa hivi umeanza na drugs? Sisi wengine tusipoonja hizo vitu hatuna usingizi. Just stress uko nazo. Sasa hivi tena umeanza kuguza pombe, umeanza kuguza heroin. Mara nini? Guza hizo vitu zingine, lakini pombe usiguze. Sisi ndio tunajua kenye tunapitia. So mimi watu wote wa church yetu wa pombe, Ruto akiguza hiyo kitu, watu wa pombe wote kura yao sahau. Na unajua watu wa pombe ni 70%. Hata hapa Jacaranda sidhani kama kuna nyinyi wote mnakunywa pombe.
Eh, si ndio?
Na watetea na msikii.
Eh, wote wanakuja wako wengi sana, itapotea.
Watu wa pombe wako wanasikia. Na hao ni kura yako yote. Watu wa pombe wamesema ukiguza pombe kura umeenda. Na usiguze. Hiyo ni siri kutoka Jacaranda.
Mwambia kabisa.
Na ni siri kwa wana youth.
Ndio hiyo sasa,
Tafadhali rais, kenye natutolea stress ni hiyo pombe, usiguze, tunakuomba.
ukikuta ni hivyo.
Ukiguza ni hivyo. One time pombe. Guza pombe one time. Wacha pombe two time. Chagua.
Hapo.
Ruto chagua. Ukitoa pombe one time. Ukirudisha weka maintain pombe two time.
Hapo.
Tena sasa hii uliweka watu wanaingia kwa basi saa 11. Weka watu waingie kwa basi saa 9 hivi two time. Fungua baa the whole day. Ulala na ID zetu, si hatuna shida. Lakini hii kitu tunasema si mara unataka kuweka baa ianze saa 2. Saa 2 aje? Wacha kupoteza kura. Sisi ni wanasiasa tunakupea venye dunia inaendelea. Na ningetaka kuuza mada ya mwisho, mada ya Robert Alai na Babu Owino. Vijana mwanze kutamani vita kama bado mjaona vita.
Eh,
Mwanze kutamani vita kama mjaona vita.
Vita miwa.
Siku tunawaambia kila mtu weka bunduki yake chini.
Tuliona jana.
Kuja ngumi na ngumi. Utakimbia hata kama unakuwa na kifaa ni yani.
Mwambie.
Jana tulikuwa kama hapa. Tuliona vita hapa Jacaranda.
Miwa.
Kwa wenye tumekuwa tukiogopa kwa miaka 5.
Mawe
Wagoliath wa Jacaranda, Magoliath.
Walia kama watoto.
Goliath walitoroka mbio. Goliath ambaye alitumwa 2 seconds alikuwa Greenspan Mall.
Goliath alienda.
Lakini wale wengine ambao tuliogopa hapa Jacaranda, ndugu zangu, tuache kutamani vita. Vita hizi tusaidia. Kuna wakati wanaume wanakaa chini, mnatengeneza vitu kwa wanaume. Lakini kama unaleta kifua kubwa, sasa hii ona sasa ndugu yetu moja ako hospitali. Juu ya vita tu.
Kwa ICU. Kwa ICU.
Juu ya vita, kitu ya kuongea tu. Na ndugu yetu mali huko, mimi nakuombea mazuri. Maybe shetani pia ina attempt watu sana.
Mbona rudi hapa?
Shetani pia ina attempt watu. Na kuombea Mungu quick recovery. Hakuna mwenye maita manya mtu kifo. Juu kila mtu maybe uko na watoto unalea. Na watoto wako bado ni wadogo. Na ile shetani ambayo ilikutuma, Mungu, ndugu yangu, ukitoka hospitali, ingia kanisa.
Jamani. Anza kuhubiri.
Ingia kanisa. Kama ni kazi ya bonza, wachana nayo, imekushinda.
Hapa hakuna
Kama ni kuinua mawe kubwa inafanya kifua ikuje bure, wachana na hiyo mawe. Zoea hiyo mwili yako. Unaona kama huyu sasa, tukiwa na election hapa, walivunja mguu ya huyu. Moja hii, angalia huyu. Election ya Jacaranda ilileta hii kitu kama hii. Huyu mguu yake moja ilipigwa, angalia mguu yake.
Mguu imefura bwana.
Walimkamata tu hapa nje juu ya uongozi.
Kwa uliwe.
Ndugu yetu, kuja hapo some namba yako. By the way, huyu kijana aliumia. Aliumia sana. Huyu alipigwa juu ya election ya jana ya Jacaranda.
Na bonzo wa Jakarta.
Wale magoons wa Jacaranda, wale mabonsas walimpata tu kwa njia pale Greenspan sasa hapa, akienda kazi yake. Yeye anashtukia tu ta kofi nda mguu.
Wakanyorosha.
Wakakuja sasa, wanakuja huku. Kurudi hivi Jacaranda, wao pia wamekuleta mawe ra mbio. Soma namba yako ndugu yangu. By the way, huyu kijana aliumia sana kwa election ya jana watu Jacaranda.
Zero.
Tunaomba ongea, anaweza elezea kidogo kilifanyika, alafu asome namba yake na ilifanyika aje, na kama unajua hao watu tafadhali elezea kila kitu hapa na usome namba.
Ya, kwa majina ni Boyton Otieno.
So ongeza tu sauti kidogo.
Jana asubuhi nikienda kibarua nilipata hao watu wakijipanga kuja kuvuruga election ilikuwa hapo. Nilipokaribia karibu, mimi nilisikia tu wakisema mmoja wao ndio hao wanasupport uchaguzi. Wakanivamia, wakanipiga, nilivunja hii mguu. Shinda hosi jana, hata hiyo kazi sikuenda. Sasa hii hata kibarua siwezi enda.
Pole pole ndugu.
So hadi saa hii mimi niko tu venye iko, siwezi enda kibarua na mimi ni mtu wa jakala. So kama kuna yeyote anaweza nisaidia, Namba ya simu ni 07 15 16 84 96.
Rudia namba, rudia namba.
07 15 16 84 96. Na wenye walinipiga ninawajua, kuna wale sijui. Mmoja ni huyo Tito, huyo Calvo mwenye ako hosi sahi, na wenye walihaya kutoka huko kwa Ruben, wengine siwajui.
Magoons
Walihaya goons kutoka huko kwa Ruben, wakijipanga nao kuvuruga huko.
So hapa Jacaranda mmesikia majina za magunzi ambayo wanapiga watu. Walipatana na Huda akienda kazi yake pole pole jana.
hata na maneno.
So sasa hii ndugu yetu mmoja kwa hospitali, huyu ndiye alikuwa mtu kwanza mwenye alikuwa anapiga watu. Na unaweza sikia huyu mguu yake imeumia, amevunja mguu yake juu alipatana na yeye. Lakini Mungu halali. Unasikia? Wale kuchokoza tu kijana pole pole. Huyu kijana hana kazi za hii. Juu hawezi enda kazi. Mguu yake ifanye kazi. Tafadhali wenye waliangalia venye uchaguzi wa Jacaranda iko, tusaidie huyu juu ako na familia na hana uwezo sasa hii, hawezi enda kazi.
Yako na familia.
Najua kesho ikifika tunapea updates venye atakuwa akiendelea. Ulisema utarudi check up, si ndio? Utapata kitu kidogo tu, pole pole tu. So hiyo ndio kitu iko. Wana Jacaranda, asanteni sana. Mliamua uchaguzi ufanyike, uchaguzi ulifanyika peacefully na tulifanya election. Hatuku point mtu, tulifanya election. Kenye ilifanyika Jacaranda ilikuwa election. Kwa haya machache, asanteni sana, Mungu awabariki.
Sawa, Kamau wa Kisumu.
We nani? Oya, nani? Hebu come.